Wanahabari, majaji wenzangu na wote mliohudhuria hapa leo, mimi ni heshima kubwa na furaha isiyoelezeka kusimama mbele yenu kama jaji mkuu wa Samia Fashion Festival. Ninajivunia kushuhudia wakati huu wa kihistoria, wakati ambao unasherehekea ubunifu, stara na urithi wa pekee wa rais wetu wa kwanza mwanamke. Hilo muhimu sana. Rais wetu wa kwanza mwanamke, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa zaidi ya miaka 20 nimejitolea maisha yangu katika sekta ya mitindo, urembo. Nimezunguka duniani nikifanya kazi na chapa kubwa maarufu. Nimeona jinsi mitindo inavyothaminiwa katika nchi za Ulaya na mataifa mengine. Si tu kama sanaa, bali alama ya utambulisho, urithi na fahari. Niliposikia kuhusu mpango huu wa kipekee, sikusita kuchukua ndege haraka kuja nyumbani kuwa sehemu ya safari ya kihistoria. Kwa tamasha hili si tu kuhusu mavazi, ni kuhusu heshima yetu kama Watanzania. Kama mnakumbuka mwaka
Hawezi kukumbuka, walikuwa watoto hawa.
2019, hapana, 19, si wengi mmeandika kuhusu endometriosis.
Aya, hiyo.
Mheshimiwa Rais, naenda kwenda kidogo personal why I really came here, kwamba mimi na matatizo yangu ya afya na ile endometriosis yote, Mama Samia alinishika mkono, walinipokea nyumbani, and she, I think wengi kama mlikuwepo, kweli alinifuta machozi. So kuna umuhimu wangu mimi kusikia hili, nikasema nifanye ifanyavyo. Kwa hiyo msione kwamba hakuna maandalizi mazuri, lakini tunawaahidi kwamba hii project tutaifanya nikiwa na wenzangu na dada, nakushukuru sana na wote kunipa hii nafasi kuwa kati ya mmoja kati ya hii historia kubwa katika maisha yangu, Uandaaji wa vazi la Samia ni alama ya stara, uongozi na heshima. Ni zaidi ya mavazi ya kawaida. Ni kazi ya sanaa inayostahili kuhifadhiwa katika makumbusho kwa vizazi vijavyo, kama heshima kwa urithi wa kiongozi wetu mpendwa Mama Samia. Mimi nina ndoto ya siku ambayo vazi la Samia litakuwa ishara ya kitaifa na kimataifa, chanzo cha fahari kinachowakilisha uzuri, nguvu, umoja wa Tanzania. Kuna mtu anakumbuka kitu inaitwa Kaunda Suit? Nani aniambie historia ya Kaunda Suit? This is my dream as well, kwamba one day Samia suit will be that. And I believe kwamba this is the historical, hii ni historical event. Tukubaliane kufanya kitu cha kipekee, kitu kinachotupeleka ulimwenguni na kuacha alama katika historia kwa ubunifu, wanamitindo na wote wanaoshiriki. Tambueni kuwa hapo tu katika sehemu ya tamasha, bali mnakuwa sehemu ya kihistoria ya kizazi kinachovutia dunia. Hebu tufanye wakati huu uwe wa kukumbuka milele. Binafsi ninayo furaha kubwa nikieleza hapo awali kuwa nimekuwa mwanamitindo wa kimataifa kwa muda mrefu, ni kikongwe. Lakini kwa zaidi tamasha la mavazi la Samia nimeteuliwa kuwa jaji mkuu kwa shughuli hii. Asante. Kupitia uzoefu wetu katika eneo la mitindo, ni matumaini yangu kuwa washiriki watakaopatikana watakuwa wamepatikana kulingana na sifa na vigezo vilivyowekwa ili kupata washindi kushiriki. Naamini litakuwa tamasha kubwa na bora katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kuwa tamasha hili ni heshima kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mnaona limesheheni majaji wakubwa na wabobevu katika tasnia ya mitindo.
wa ndani na nje ya nchi, na pia sura ambazo mtaenda kuziona ni watu ambao wanaheshima hapa nchini kwa kazi zao za kipekee walizofanya, kama mnavyoona Idris Sultan na wengine ambao nitawataja baada ya hapa. Pamoja nami kutambulishwa kuwa jaji mkuu katika tamasha hili, ninayo furaha pia kuona jopo zima la majaji wenzangu ambao tutakuwa pamoja katika shughuli hiyo adimu. Jopo hili limesheheni majaji wenye mahiri na uzoefu mkubwa katika tasnia ya mitindo ambao ni kama ifuatavyo: Idris Sultan ambaye ni mwigizaji na mchekeshaji maarufu.
Sana.
Kumbuka alituwakilisha Tanzania miaka iliyopita katika hiyo Big Brother, na I think he'll forever be the one ambaye alitupa sifa kubwa miaka iliyopita na anaendelea kutupa sifa kubwa katika tasnia yake.
Na ya sasa. Amen.
Dada Hadija mnamfahamu, yeye ni mwandaaji mkuu kwa hili swala zima. Tutakuwa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kiongozi mashuhuri na malkia wa urembo. Nakuwa na mdogo wangu Martin Kadinda, mbunifu maarufu wa mavazi, lakini Martin Kadinda sasa hivi naona pia anafanya shughuli za kuwa planning kwenye my event. So wakati unasema Martin Kadinda, kumbuka kwamba na yeye anafanya planning, kwa hiyo hii event iko kwenye mikono salama. Faraja Nyarandu, kiongozi wa jamii na malkia wa urembo. Ili nanipa mimi na pia nimalizie tu Nancy Sumari, kiongozi wa jamii na malkia wa urembo. Hili inanipa mimi yani faraja kwamba kuna watu ambao nilitoka nao tasnia ya urembo na bado wapo wanakumbuka kufika kwenye hii event ambayo inakuwa ya kihistoria. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mmefanya hivi na pia kutuunganisha kuona kwamba tuna uwezo wa kusupport nia na madhumuni yote ya kiongozi wetu mpenzi Mama Samia Suluhu. Mwisho nitoe rai kwa Watanzania kuendelea kuunga mkono juhudi za rais wetu maarufu Samia Suluhu Hassan ambaye tangu ameingia madarakani ameendelea kusimama imara kuhakikisha sekta ya utamaduni katika tasnia ya mitindo na urembo inapewa nafasi kubwa katika nchi yetu. Labda nikumbushe tu kwamba hata kama hili swala la suti walitoa na dada Mwanamboka au mtu yoyote behind this, kama mama asingeliona la muhimu lisingepita. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru kwa kukumbuka tasnia yetu nzima ya mambo ya ubunifu. Na sisi kama wadau katika sekta ya mitindo tunaendelea kutoa mchango wetu kadri unavyowezekana, na matarajio yetu ni kuendelea kuona tunapata wanamitindo wengi zaidi ambao watawakilisha vyema nchi yetu katika mashindano makubwa yanayofanyika kimataifa, na pia kupata wabunifu wengi ambao wataendelea kuitangaza nchi yetu ya Tanzania vyema katika medani ya kimataifa. Basi asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru sana.
Kwanza mimi ndo mwanaume wa kwanza kuvaa Samia suit.
Yes, historical.
Kiukweli nilivunja hiyo rekodi na hii iwekwe kwenye historia pia. Damilena amenishangaza sana eti kusema eti natoa rai. Jamani, wewe umetoka nje, rai umeitoa wapi?
Neno zito eh?
Eti rai ni nzito, unajua?
Mimi Kiswahili nilipata nani A plus Kiswahili.
Ha! Alafu wewe unasema ni wa zamani. Unajua haupo hata kwenye kundi la mishangazi. You are not there.
Jamani, mimi na miaka 46, bibi mie.
No. Wewe labda una miaka 16 labda, yani tucheze yani sana. So, mimi kazi yangu moja tu. Mimi napenda kusema ukweli na napenda kugusia sehemu ambako watu wameshagusia sehemu nzuri sana. Hawa ni dada zangu ambao wamenikuza katika njia tofauti. Huwa amenigombeza, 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 lakini pia amenilisha. Alikuwa anauza visheti. Nimevila jamani. Nani hajala visheti hapa? He?
Kuna visheti alafu kuna visheti.
Dadangu hapa alikuwa ananiambia hujui kuvaa, wewe hujakaa kama star. Nikimwangalia yuko, mimi naenda lini New York? Huko New York tunafikaje? Huyu hapa amefika. Sasa leo nimekuja, I want to support women. Mimi kama mimi, I want to support women. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Tuna nafasi ambayo ni ya kipekee sana ambao wanaume wengi ambao tukikaaga hatuisemi, na nafasi hiyo ni ya kusema kwamba labda ni wakati mzuri na sahihi wa kuhakikisha mwanamke anatuongoza vizuri. Wakati sahihi kabisa. I do understand wanaume sisi tuna nguvu za kiume, tuna nini, tuna kila kitu. Kila kitu kiume tuna nguvu. Yaani unakuta hata ukikaa kwenye chumba kama hivi unaweza kukuta hata hewa hamna. Kwa sababu kuna nguvu. Too much nguvu. Tupunguze nguvu, tuingize wanawake angalau wananunuaga manukato, wanapuliziaga hadi hapa mbele wanavaa. Yaani umeshakuona manukato unavaa. Sisi unajipulizia tu. Wao wanapuliza mbele wanayavaa. This is new. Umeshaona? We need these people. Nani hapa ambaye hajazaliwa? Tuongee ukweli. Kwa nini ikifika mwanamke anatakiwa kuongoza tunaanza kusema labda labda labda? Wewe umekuzwa na nani? Umezaliwa na nani? Wewe baba yako amekuzaa mwanangu. Baba yako amekuzaa. Sio kweli. It is time ambayo tukasema ukweli. Tuache kublock vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Mimi naomba kama alivyosema dada Millen hapa na dada Hadija, mitindo ni moja kati ya vitu ambavyo ni sifa kubwa sana katika taifa letu na dunia nzima. Ukisikia watu wanaenda kukaa sehemu fulani unaona fashion tu, fashion tu, fashion tu. Ukitaka kutoka mwanangu unasema nataka mtoko. Mtoko ni nini kama sio nguo? Umepangiliaje hizo nguo? Ndio hawa hapa wanatuweka. Tunakuja kuongelea sasa hivi fashion imekaa wapi? Tunaangalia, nakumbuka kisura sijui na ninajitambua. Maana kabla ilikuwa ni, kuna visura walikuwa hawajitambui jamani, we ilikuwa ni shida. Kiingereza unaweza umbe nini nini nini, hamna kitu. Yaani 0 0 0. Kulikuwa kuna visura tu hawajitambui. Dada Hadija na dada Millen wakaleta visura wanaojitambua. Which means sasa hivi mnapata wanawake ambao wana sura nzuri, ana pia maumbile mazuri tafadhali. Alafu pia wana akili na wana uwezo wa kufanya vitu vingi. Tunaona wanawake wanafanya vitu vingi sana sasa hivi. Unaingia kwenye sekta nyingi sana. Angalia hata ma CEO wa makampuni makubwa sasa hivi. Twende hata NMB hapo sasa hivi. Anamkimbiza CRDB. Na ni mwanamke. Samani Majidi. Lakini yule mwanamke anakukimbiza. Umeshaona? Yaani vitu vinaonekana wazi wazi vinafanyika. We should let women wafanye. Tuache kublock block vitu hapa, tuanze kufanya fanya vitu vya ajabu. Now we're here in fashion, but still it's not just fashion. Sio fashion tu. This is movement. This is a movement ambayo tunasogea kwenda kufanya kitu fulani. Tumetoka huku, tunatakiwa tuanze kujipenda. Tunaongea kila siku Kaunda suti, Kaunda suti, Kaunda suti. Wewe unamjua Kaunda wewe? Unamjua Kaunda? Samia unamjua, alafu unajifanya unaleta dharau. Lakini Kaunda umjui, unajifanya mangu nimekula Kaunda suti hapa. Unamjua?
Kwa hiyo
Unamjua? Lakini Samia suti mimi nimeinyuka na nimeipiga mmoja anasema kweli Samia suti natamani ingekuwa na jina lingine kama labda Sabia, lakini haijalishi, Samia suti imekaa. When I feel it, unajua kabisa mimi nikiivaa najiona kama kiongozi fulani. Nimesimama, mwenye ustaarabu, mwenye staha, mwenye stara, mtu ambaye anaweza kuongea na watu kama vile watu wanavyohitaji. Kuna saa namsikilizaga mimi rais wangu, natamani nimwambie, jamani mama usiongee hivyo, lakini ni binadamu. Anaongea na binadamu. Kwa lazima aongee kibinadamu. Hatutaki tukakaa tukaongea eti mimi nimesimama hapa mbele yenu sasa hivi nakuja kuwaambia tunafungua mradi sio wa umeme nini. Hapana. Lazima tuchambe kidogo. Sawa? Nimesimama hapa mbele yenu lakini niwaambie msiniguse, lakini mradi wa umeme unakwenda. Yaani that is what we need. Tunahitaji binadamu mwenzetu. Kwa nini tukiletewa binadamu tunaanza kutafuta kasoro za binadamu? Tuanze kujiamini, tuanze kujipenda. Na mimi naenda Zanzibar kwenda kuwasupport hawa kina mama, kina dada, kina shangazi.
yani unajua hapa uwezo unaongea nawaza yani kwamba kwenye red carpet utapiga kitu gani?
Chief.
Maanake wewe mimi yani tunakuteua hapa hapa, tunamteua Idris ni ambassador wa Samia Suit slash wanaume hapa hapa.
Yani boss, napokea. Kwanza malipo shilingi ngapi? Haijalishi.
Nilikuwa nakuja usituombe malipo kwa hapa.
Amna no. Unajua sasa hivi ni mwisho wa mwezi. Sio mwisho wa mwezi huu. Jamani sijalipa kodi. Kwa hiyo sawa msinilipe, lakini kuna kodi pale jamani, tuongee tu kweli.
Yani I'm sure saizi fundi yuko kitu kiko kwenye cherehani.
I swear. Anatengeneza kitu, anatengeneza kitu. I'm telling you, tuanze kujiamini, tuanze kujipenda. Tukijipenda sisi, watatupenda.
Kweli.
Vibaya mno. Watatupenda, watatupenda, watatupenda na tutawalazimisha. Watake wasitake. Tena tutakiwa tuhakikishe rais wa kwanza pia kupigiwa kura anakuwa ni Samia.
Amina.
Mwanamke. Yaani tusianze kuleta too much. Mimi naongea ukweli na najua hata nikitoka hapa naweza nikapigwa kofi. Haijalishi. Nimepigwa makofi mengi sana na hii serikali. Lakini bado naisupport kwa sababu I know kuna nia njema ya kufanya vitu vizuri. Sasa tukikaa hapa tukizungumza, nisiongee tena mengi sana nikaja kuharibu, maana nishaharibu hapa wenyewe kiukweli.
I like that. We were expecting that.
Nishaharibu.
It's okay. Tulikuwa tunategemea hilo.
Lakini kiukweli nawaombeni tu kitu kimoja. Mkiamua msinisapoti mimi, sawa. Mkiamua msimsapoti huyu, sawa. Mkiamua msimsapoti huyu, sawa. Lakini sapotini wanawake wenye uwezo. Na Samia ana uwezo, tunakuja kuingia tena kwenye Samia Suti ina uwezo, mkiamua muitinge tena. Mimi naweza nikashauri sasa hivi, Mama Samia, samahani, nakupa ujumbe moja kwa moja, madereva wote wa serikali wavae Samia Suti. Kaunda suti sizitaki.
Uniform. Uniform. Say yes.
Mimi hapa sizitaki.
Kaunda anatuhusu nini?
Nikimwona dereva anavaa kaunda suti namuuliza, unamjua Kaunda? Ndio rais wako eh? Unafanya nini hapa?
Yeah.
Samia suti sasa hivi zianze kuvaliwa na madereva wote.
Message sent.
Hizo kaunda suti nani alizileta kule serikalini?
Watatupelekea eti
Wamekaa pale kwenye magari wanawasha tu, wanasema tunamsubiri bosi, hawamjui hata Kaunda.
hamjui hata Kaunda.
Huyu bosi wako hapo anakuja ni Samia, alafu hujavaa Samia suti.
Yeah.
Unafiki, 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 unafiki. Nishaharibu, naondoka.